Ndio
Nikakwambia let's go to John 4 verse 4.
nikauliza, je, mko na garantii wa Kristo mkifa mtapata uzima wa milele?
Yes. Yeah, kunayo.
Wapi andiko kwamba Wakristo wanapata uzima wa milele?
Andiko kunayo katika kitabu wa Warumi, Romans chapter 4 verse 25.
Unaona ile Yohana ulikuwa umenipoteza bure tu. Haya, twende sasa.
Nilikuwa nataka nikulete kwa hii so that you come pole pole na ukanirusha.
Wache isomwe. Wache isomwe. Mimi nakupatia time tu.
Haya.
Ndio Wakristo wakujue kwamba mimi nikiwa Mkristo nitapata uzima wa milele kwa mujibu wa Biblia. Yaani mimi ni mwalimu mwingine tofauti. Ukiongea statement kidogo tu hapo unathibitisha. La sivyo unasema pole.
4:25 Warumi inasema
Haya. Wakristo sikilizeni vizuri kwamba baada ya maisha ya duniani mtapata uzima wa milele. Ni Mkristo anathibitisha hayo. Haya. Now.
ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki.
Aha.
Mwisho anayo.
Haya, mpatie. Wapi tena?
Haya,
Angalia, huyu akakuja kaa pande hii.
hapo senye imesema eti utahesabiwa haki. That is to say huu na uzima wa milele.
Hebu kidogo. Wewe. Yule aliyetumwa baada ya kuja hapa duniani muhesabiwe katika haki. Nazungumzia, je, ukifa ukiwa Mkristo utapata uzima wa milele? That is my question. Kwa mfano, angalia.
Yeah, kunayo.
Kwa mfano kidogo, hata kidogo kidogo. Kidogo.
Alafu mic wifi kupita na huko.
Napitanga hapo mbele. Hebu kidogo, angalia brother.
Yes, yeah.
Hebu nisikize mimi.
Nakuelewa.
Haya, hebu mpatie mic. Sikiza hiyo. 43:68 Quran.
43:68 Qur'ani inasema, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Aha.
43 aya yake 68 inasema, sikiza basi.
Ndiyo. Haya brother. Naomba tuangalia. Bible inasema you can't serve two masters at the same time. Wewe uko huku unafungua na mimi nakusomea huku, haitawezekana.
Tatizo nafanya research hapa.
Sikie moja.
Sikiza, nakupa mfano hapa. Yaani usikize mfano.
Nakupatia mfano wa swali ambalo nimekuuliza wewe. Twende.
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri.
Hai. Anaendelea kusoma Biblia yake. Funga kidogo. Funga kidogo.
Funga kidogo.
Shikilia tu hivyo. Unajua nini? Wakati unauliza na mimi naanza kuongelesha huyu mwalimu wangu hapa, watafikia mimi nakudharau. Wewe unaongea na mimi naongea huku. Nakuwa attention nikusikize. Na wakati mimi nakuongelesha na unanisikiza. Ndio heshima ya mazungumzo. Haya twende, Now,
Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na wasiwasi na hofu siku hiyo. Hey, wala hamtapata huzuni.
wala hamtahuzunika. Waja wangu, waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu, ambao yani kabla ya kufika huku duniani tuliamini aya za Mwenyezi Mungu, maana yake Qur'ani.
na
Kabla ya kufa tulikuwa nani?
walikuwa Waislamu kamili.
Tulikuwa Waislamu kamili. Twende.
Inaendelea kisema, ingieni bustanini,
Naam. Ingieni bustanini, yani paradise.
peponi, Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Na nani? Wapi? Mpe.
Anayo.
Umesikia habari hiyo?
Nimeelewa.
Ndio maana Uislamu wangu nikaushikilia because niko na guarantee kule mimi itaenda. Wewe ukaniambia pia umeshikilia Ukristo wako. Je, kuna mahali katika Biblia Ukristo wa Kristo mnaingia uzima wa milele?
Naam, kunayo.
Naomba unisaidie haya.
First John.
John? Saidianeni nyote. Na waruhusu msaidiane. Waislamu takbir. Hiyo andiko ingepatikana mimi singetoka huko.
Fabuhita alladhi kafara.
Yaani andiko ingepatikana Wakristo watapata uzima wa milele, ningetoka niende wapi? Sina na napata huko.
Haya. Sawa.
Wasaidiane wote.
Naomba mnisikize vizuri
Hata walaji wa muungano wote wako wasaidiane wote. Allahu Akbar. Wote saidianeni.
kidogo. Kuna andiko hapa linathibitishia.
Hey. Ingine ningekaa pale kidogo tu ingileta shida ningeuka hapo hapo.
Haya.
Tingisha kitu kidogo.
Aha.
Kuna andiko katika Biblia ambalo linathibitisha sisi kama
Eh.
si Wakristo peke yake, bali sisi wanadamu wote tutapata uzima wa milele kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu peke yake duniani. Andiko ni kutoka kitabu cha First John, Yohana wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 11. Naomba nisome katika Kizungu kwa sababu mimi Biblia yangu ndio naamini peke yake. Hii yao siamini. Nataka nisome kwa Kizungu na mtafsiri ndio watawatafsiria muelewe vizuri Biblia.
Angalia. There is no problem. Hata ukitaka ya Kizungu, Kimombo,
Haya, naomba nisome. Inasema hivi kwa Kizungu, says, and this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Huu ufalme wa mbinguni, yaani unapewa maisha ambayo hayataisha, yako katika kwenye mwana wake Yesu Kristo peke yake.
now. Ndio. Sasa mimi sina shida kuwa katika iko mikononi mwake kwa nani? Sasa wewe kuingia huko uko na garantia kwenda? Okay. Haya, ngoja kidogo.
Haya, sawa mtumishi.
Haya. Haya, Waislamu Waislamu.
Kwani ngoja kidogo.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Naomba Wakristo kwanza muelewane. Kwanza muelewane vizuri.
Naona hapa kidogo kila mmoja na jawabu lake mfukoni.
Wao waelewane na haya.
Alafu kuna huyo kaonekana ni mjuzi zaidi kuliko hao.
Naomba ampatie mic.
Na amevaa sawa.
USA. Kijana, habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Mimi naitwa Simon.
Simon. Ni Mkristo. Asante. Swali yangu umeisikia?
Wewe.
Nilikuwa na